Hii ni kwa wadau wangu. Nitakuwa pia na forex chart live, nitakuwa najaribu kuwafundisha kwa vitendo zaidi. Sasa ukiangalia hii ni Euro USD, Euro USD, hii ni weekly chart. Price ipo kwenye fair value gap na tunatarajia kupata support yetu kwenye low time frame. Kwa hiyo ndio inatengeneza strong support. Kwa hiyo nahisi tunategemea price kugeuka kwenye hiyo area au kwenye hiyo zone. Sasa nataka niwafundishe jambo kupitia hii price. Kitu gani ambacho tujifunze? Kwa kuwa makini, nisikilize kwa makini pia. Kwa hiyo tukishuka kwenye low time frame, nikitoka kwenye weekly nitaenda kwenye daily, then utaona nataka ni kuzispot hizi area ambazo kwangu naziamini na zitakuwa ni strong support kwenye hii Euro USD. Sasa kwenye weekly unaweza ukaanza monthly, ukaja weekly unaangalia price wapi inaweza ikaturn. Hii ni kupata ule uhakika zaidi kwamba price hii sehemu ni sehemu fulani muhimu sana. Kwa hiyo unapokuja kwenye low time frame, daily, unaona unakutana na kwenye hii sasa price yetu ambayo tumeweka fair value gap yetu ile ya weekly, tunakuja kukutana pia kuna small fair value gap ambayo ipo katikati ya weekly fair value gap. Ukipima Fibo hapo unaweza ukapata 50% ya hiyo area, manake inanipa thamani ya hii support yetu. Sasa kwa nini nasema kuipa thamani hii support? Nasema kuipa thamani hii support kwa sababu ili price tuweze kupata faida at least kuanzia pip 10, 15, 20, ni lazima tuitafute ile strong support pamoja na strong resistance. Strategy yoyote unayotumia, lakini yani yote kwa yote tunatafuta ile sehemu ambayo price itagonga itabadilisha mwelekeo na price itagonga itarudi. Kwa hiyo kwa hapo ukiangalia price yangu ya Euro USD, unaweza ukaona kuna small fair value gap inside ya weekly fair value gap. Alafu then tuna previous high. Vyote hivi ni vitu ambavyo vinanifanya mimi niwe na confidence ya kuingia sokoni kwenye low time frame kama vile vigezo vyangu ambavyo nimejiwekea vitakuwa vimetimia, sababu tunapotafuta entry lazima tuwe na vile vigezo ambavyo vinatufanya sisi tuingie sokoni.